Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ameelezea nia yake ya kufungua ofisi mpya za kaunti ili kuendeleza shughuli zake za ugavana. Hii ni baada ya naibu wake Dr. James Nyoro kushikilia kuwa atasalia uongozini, kwani Waititu angali anakabiliwa na tuhuma za ufisadi, huku akipuuzilia mbali uamuzi wa bunge la seneti kuwa Waititu arejee afisini. Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Siku moja baada ya bunge la seneti kumrejesha mamlakani, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alizuru soko la Limuru ambalo linajengwa na kutangaza kuwa atafuata uamuzi wa seneti kufungua ofisi mpya. Naibu spika wa seneti Profesa Kithure Kindiki alikuwa ameagiza kuwa gavana Waititu na mwenzake wa Samburu waendelee kuhudumu kama magavana, lakini wasiende katika afisi za kaunti kama mahakama ilivyoagiza.
Nafungua ofisi kuanzia kesho, niko na ofisi huko Kiambu, pahali kila mtu anaweza nikuta. Kama vile kazi tulikuwa nafanya mbeleni, tutaendelea kufanya hivyo hivyo.
Waititu akitangaza kuwa pia hapo kesho atafanya mkutano wa baraza la mawaziri, huku akipuuza mabadiliko ambayo naibu wake Daktari James Nyoro ametekeleza wakati alikuwa amebanduliwa.
Kuanzia next week tuta advertise ndio tuanze kurecruit Public Service Board, ndio waweze kuandika watu kazi, madaktari ambaye na manurses ambaye tumekosa kwa mahospitali zetu, alafu pia waweze kurenew contract za watu ambaye zilikuwa zimekuwa expired.
Waititu aliandamana na waziri wa michezo Karungo Thang'wa aliyetimuliwa na bunge la kaunti. Hata hivyo, Daktari Nyoro ambaye ndiye kaimu gavana ameshikilia kuwa yeye ndiye gavana hadi pale kesi ya Waititu itaamuliwa.
Kila mtu amejua ya kwamba governor akiwa ana delegate nguvu kwa deputy governor lazima afanye voluntary na awe imeandikwa. Hakuna authority yoyote nilikuwa nimedelegate kwa deputy governor.
Huku Waititu na Nyoro wakiwa na misimamo tofauti, ni bayana kuwa siku zijazo siasa na sarakasi katika kaunti ya Kiambu zitaendelea kuchipuka. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.